Awali ni kwamba watu 43 wamesemekana kufariki huku miili 25 ikiopolewa na mingine 13 bado ikitafutwa kufuatia maporomoko ya ardhi yaliyotokea katika eneo la Pokot Magharibi ambapo shughuli za uokoaji zimeendelea kutwa nzima.
Aidha, kwa mujibu wa shirika la Msalaba Mwekundu, kaunti nyingine 4 zimeathirika pakubwa na athari za mvua inayoonyesha, huku idara ya utabiri wa hali ya anga inapoonya kuhusu mvua kubwa. Na kutokana na hayo tunakwenda moja kwa moja katika eneo ambalo limeweza kuathirika pakubwa. Taarifa hizi zimeenea kuanzia usiku hapo jana. Nataka kupeleka moja kwa moja kwake Bwana Collins Shitiabayi. Tujengee picha kwa sasa hivi, uko eneo gani Pokot Magharibi, na kwa wale ambao wameweza kutafuta hifadhi mahali pengine, hali ikoje Collins Shitiabayi?
Rashid, niko katika eneo la Parua ambapo wale ambao walikuwa wameathirika katika eneo hili wamelazimika kupiga kambi katika shule ya msingi ya Parua. Itakumbuka kwamba yule mshirikishi wa bonde la Ufa George Natembeya aliweza kuzuru katika eneo hili na akaweza kusema kwamba tayari serikali imeweka mikakati ya kuweka kambi tatu katika maeneo athiriwa, kambi moja ikiwa katika eneo la Parua, kambi nyingine ikiwa katika eneo la Nyarkulian na kambi nyingine ikiwa katika eneo la Tamkal. Ni maeneo ambayo watu waliweza kuangamia, watu 43 kufikia sasa, ambapo taarifa tumeweza kuzipokea. Na kufikia sasa ni miili 25 imeweza kupatikana, huku miili nyingine ikiendelea kusakwa na wafanyakazi wa shirika la Msalaba Mwekundu na wanakijiji ambao wako katika maeneo hayo. Niliweza kuzungumza na mama mmoja ambaye aliniambia shangazi yake aliweza kusombwa na maji majira ya saa 5, na alipojaribu kuamka ili kuweza kumwokoa hakuweza kufanikiwa, na hadi wa sasa bado anasaka mwili wa shangazi wake kando kando ya mto huo. Na wakazi wa maeneo hayo pia wanakabiliwa na uhaba wa maji safi na pia uhaba wa chakula katika maeneo hayo. Hadi kufikia sasa tulikuwa na tatizo katika barabara kuu ya kutoka Kitale kuelekea mjini Lodwar, lakini tatizo hilo liliweza kutatuliwa kwa muda tu kidogo kutokana na mvua ambayo inaendelea kunyesha. Tena shughuli za kupita katika daraja ambayo imefurika imeweza kusitishwa majira hii ya jioni. Hivyo basi huenda wale ambao wanasafiri kutoka Kitale kuelekea mjini Lodwar wakalazimika kupiga kambi katika eneo la Sebit hadi hapo asubuhi, ambapo shughuli za kuendelea kutengeza daraja ambalo lilikuwa limekatika litaendelea na kuwezesha kuweza kupita. Pia Rashid, ningependa kukukumbusha tu katika hifadhi ya maiti mjini Kapenguria, katika hospitali ya rufaa ya Kapenguria, wale wauguzi katika hospitali hiyo wanasema kwamba inaweza kushikilia maiti 14 huku maiti nyingine ikikosa mahali pa kuwekwa, na wanasema kwamba watalazimika kuelekea hadi katika kaunti jirani ya Kitale. Na pia hapo awali tulikuwa tumezunguka na tukaweza kuzungumza na baadhi ya wanakijiji. Na kutoka kwangu mimi ni Collins Shitiabayi. Tunaendelea kufuatilia masuala ambayo yanachipuka katika eneo hili kutokana na mafuriko, lakini hapo awali tuliweza kuzunguka na Hassan Mugambi, ameandaa taarifa ya shughuli nzima ya kuweza kuopoa mwili ambazo zilikuwa zimeathirika na pia kuwaokoa wale ambao wameathirika na mafuriko. Hebu tutazame taarifa yake Hassan Mugambi.
Jumapili asubuhi katika mabonde ya Tapach na Parua na shughuli za ufukuzi zinaendelea. Jumla ya miili 25 ikipatikana, idadi ya waliofariki kufikia sasa ikiwa 43. Kwa miili iliyoopolewa kwenye tope, karatasi walimohifadhiwa ilikuwa na majina yao, angalau familia kujua hatma za wapendwa wao. Kufikia alasiri ya leo, miili 25 ilikuwa imetolewa. Zaidi ya watu 100,000 wameathirika na kulazimika kuhama makwao, huku mkuu wa usalama katika eneo la bonde la Ufa George Natembeya akisema kuwa serikali imetenga maeneo ya waliopoteza makao yao katika maeneo ya Nyarkulian, Tamkal na Parua.
Tuko na mipango ya kupeleka chakula huko kuanzia leo.
Kupeleka chakula huko, kupeleka madawa kule, kupeleka mosquito nets.
Gavana wa Pokot Magharibi John Lonyangapuo akitoa wito kwa Wasamaria kujitokeza kusaidia, akiongeza kuwa kaunti yake pia imetenga kitita cha kukabili dharura hii.
Jioni mtapata till number ya kuweza kutuma msaada. Mtapata pia tumefungua karibu Cereal Board Makutano Stadium pale mahali chakula na usaidizi yeyote ya kibinafsi unaweza kupeleka pale.
Mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kama Msalaba Mwekundu yamekita kambi na kutoa ushauri na saha kwa walioathirika. Hassan Mugambi, Runinga ya Citizen.